Kama nilivyokuambia toka mwanzo, ni timu ya historia, sio hawa watu wakina tunaona sasa hivi akina Mayele na kadhalika. Ukitaka kujua Yanga Afrika ni timu ya historia, ni timu ya kwanza katika Afrika ya Mashariki kutoa mchezaji ambaye alichaguliwa katika timu ya Afrika. Maulidi Dilunga ni mchezaji wa kwanza kuchaguliwa, alichaguliwa yeye na Mahadhi wakaenda kwenye timu combine ya Afrika.
Kutoka Yanga.
Alitoka Yanga. Lakini ni timu ambayo imetoa mtu katika Afrika akapewa jina kuitwa kompyuta.
Nani huyo tena?
Kuna mtu hapa anaitwa Sunday Manara. Akaitwa Mzee wake na Haji akaitwa kompyuta.
Huyo mzee wake na Haji huyo.
Wakati huo kompyuta hata Tanzania haijaingia hapa, basi aliitwa kompyuta kutokana na akiwa Yanga. Lakini hajaishia hapo, tumeweza kutoa kijana yule Shabani Nonda Shabani alipita hapa akapita Yanga akaenda kacheza Ulaya vizuri mno kupitia Yanga. Lakini hata hivyo Yanga Afrika hii sasa hivi imeweza kutoa mchezaji bora wa Afrika kwenye Fiston Mayele na kadhalika na kadhalika. Imeleta goalkeeper ambaye wanashindwa kusema, sisi tulisema mdaka mishale, lakini sasa yule ni sijui, yani kila kitu, mpaka kuna jamaa wamesema oh, na sisi tumeleta kipa anadaka risasi.
Jamaa gani hawa?
Bana wapo tu wewe. Nyie si ndio watu wa vyombo? Kwa hiyo kuna watu wameona bana anadaka mishale na sisi ngoja tumuite huyu anadaka risasi, labda atakuwa kupita yule. Ola, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Yanga ni sehemu ambayo kuhusu wachezaji na sio wachezaji tu. Yanga ni sehemu ambayo kila anayekuwa Yanga yuko makini. Ukisikia kiongozi yuko makini, ukisikia mchezaji yuko makini, ukisikia mwanachama, ukisikia shabiki, ukisikia mpenzi. Na narudia tena kusema, ukitaka kujua hilo, angalia miujiza ambayo wanayofanya vijana sasa hivi. Akina engineer. Watu wote walikuwa wanawabeza kwamba watoto wadogo sijui nini sijui nini, vijana wale wahuni wale, vijana wale wakasema subirini tuwaonyeshe. Na kweli wameionyesha Afrika Mashariki, wameionyesha Afrika na bado. Kwa sababu mtu ukiwa na uko timamu huwezi kubeza watu ambao wamechukua medali. Watu wamechukua medali, wewe unawabeza, unasema huo ni upungufu mkubwa sana. Badala ya kuwapongeza unawabeza watu ambao wamechukua medali, wakati wewe hujawahi kufanya kitu kama hicho kwa miaka mingi, haijawahi kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali ikaona na Mama Samia wamewaunga mkono. Sasa kama serikali, rais wa nchi Tanzania na Afrika yote inaiunga mkono hiyo timu kwamba imefanya vizuri, alafu wewe unakuja kuongea ongea tu unabeza. Anafika mtu mahala anabeza hata nini jezi, anakwenda kwenye jezi. Oh, jezi zile sio nzuri. Jezi nini wewe unazungumza jezi? Tunazungumzia mafanikio makubwa. Kama unavyoona SportPesa wameshaingiza mzigo pale. Na mizigo inamiminika pale.
Mzigo wa kutosha kabisa.
Mzigo wa kutosha tena wa nguvu.
Ambao tunaweza tukamlipa hata Mayele milioni 70 50.
Naweza kumlipa mchezaji yoyote popote alipo. Kwa hiyo Yanga Afrika ni timu ya makini katika sekta zote, kama inavyosemekana, sio inavyosemekana, ilivyo. Hakuna mtu alikuwa anawajua hao wote ambao sasa hivi wanagombewa. Huwezi kuamini mchezaji, ukitaka kujua makini, mchezaji hawezi kutoka Kariakoo katika hivi vilabu vya Kariakoo afu akaenda porini. Unajua kuna mtu anaweza kutoka Kariakoo afu akaenda porini kwa laghai. Sasa wapo watu wengine hawajitambui.
Na labda kingine tumesikia wachezaji sasa hivi wanalipwa milioni 30 na kitu, 20 na kitu, 10 na kitu, millions. Kwa zamani pengine tukizungumzia kama huyo Sunday Haji Manara, wasanii wao walikuwa wanalipwa kama bei gani? Tukumbushe kidogo.
Zamani wale wachezaji walikuwa wanacheza mpira walikuwa wanalipwa asante, furaha na mapenzi na kadhalika. Lakini kuna mwaka mmoja tulichukua klabu bingwa, wachezaji wote wa Yanga Afrika walinunuliwa pikipiki Honda CC 125. Akina Sembuli wale walipewa Honda. Kwa hiyo mshahara walikuwa wanapewa, pesa walikuwa wanapewa, lakini sio kama hizi.
Kwa ilikuwa hamna mshahara yani.
Hatuwezi kusema zile pesa zilikuwa ndogo kwa wakati ule, zilikuwa pesa, lakini si kama hivi sasa hivi ambazo wanalipwa Vijana hawa sasa hivi ni pesa nyingi kusema kweli. Wale walikuwa wanajitoa kwa mapenzi, lakini na watu walikuwa wanawalipa kwa mapenzi, lakini pia walikuwa wanawalipa sehemu ya hela ambayo walikuwa wao wanaridhika. Ilikuwa sio rahisi kujua wanalipa shilingi ngapi. Kwanza hakukuwa na mikataba kama hivi sasa. Walikuwa wachezaji wanacheza kwa maelewano. Kibadeni anabaki pale anacheza. Sande, Sembuli, Kitwana, sijui nani walikuwa wanacheza kwa maelewano na mapenzi ya timu. Sio mapenzi kama sasa hivi wako wazi vijana, mimi nawashukuru, wanasema sasa hivi sio vijana, dunia nzima mpira umekuwa ni biashara na mpira ni kazi, na wamegundua kwamba mpira ni kitu ambacho cha muda mfupi. Wanasema kabisa tuko kazini, tunaangalia maslahi ya baadaye.
Na ukisikiliza kama labda mchezaji anasema mimi bana kwa hatua ambayo tumefikia Yanga, mimi inabidi mnilipe zaidi na la sivyo naondoka. Kwa kujitazama ukubwa wa jina lake, lakini pia ukubwa wa mafanikio ambao wameweza kusababisha katika timu, nini picha yake kwa klabu? Inatakiwa klabu ifanye kitu gani?
Kwa klabu inachotakiwa iseme neno moja, kwamba klabu ni kubwa kuliko mtu yoyote, sio mchezaji tu. Klabu ni kubwa kuliko mtu, mtu tu anaitwa mtu anakuja pale, klabu ni kubwa, klabu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kama mchezaji anajiona, mchezaji akifika mahala akijiona yeye mkubwa kuliko klabu na anaweza akaisumbua klabu, huyo mchezaji anajidanganya. Ila kwa sababu ya kuangalia maslahi hakatazwi, atapewa ruhusa, atakwenda na hakuna kumbeza kwamba kwa nini ametoka klabu hapa, pamoja na ukubwa wa klabu, kwa nini. Sisi hatuna nongwa. Yanga Afrika haina nongwa. Wamepita wengi na watapita wengi, kwa sababu pale tuseme ni sehemu ya kuwafikisha watu kwenye malengo yao. Ukitaka ufike kwenye malengo yako kama mchezaji, pita Yanga, sio sehemu nyingine yoyote. Sehemu nyingine yoyote unakuta ziko zile rongorongo ambazo zipo, utababaishwa, utazugwa, utafanyeje, utafanyeje, mara matokeo yake vijana wetu unawakuta wanahangaika, huwezi kuwaacha. Wako wachezaji wako kwenye vilabu vingine, wachezaji wazuri tu, lakini kwa sababu ni maeneo ya longolongo wanaachwa tu, mtu anaambiwa sijui itakufanya nini, anaachwa. Lakini Yanga Afrika kama mchezaji uko vizuri, huwezi kuachwa katika mazingira ya kubabaisha, unaachwa katika mazingira ya uhakika. Mfano umeona wako tulio bana we hivi hivi hivi, sio kwa sababu eti tumeombwa mwache, lakini mtu anaitwa anaambia bana njoo mezani tuzungumze kiungwana, we ni kijana, leo nakwenda huko, kesho utakuwa huko. Kwa hiyo kuhusiana na mchezaji yoyote ambaye anaona anaweza kwenda kutafuta maslahi mbele kama alivyofanya kina Nonda Shabani na wengine kina Kasim Manara, kwa hiyo hiyo iko ruksa.
Kwa mfano Fiston Kalala Mayele tumpe shilingi ngapi kwa sasa? Kwa takwimu zinaonyesha Fiston Kalala Mayele mshahara wake ni milioni 16 kwa mwezi, lakini sasa inasemekana anataka zaidi ya milioni 16, na wengine wanaenda mbali wanasema anahitaji milioni 50. Anastahili kupewa hiyo mzee wangu? Ili tuendelee naye au tuachane naye?
Mimi kwa Fiston Mayele ni mchezaji mzuri kweli, anahitajika sio na Yanga Afrika tu, anahitajika kwenye maeneo mengi kama tunavyoona. Kumtajia, yani kumfanya abaki kwa kiasi fulani, kwanza lazima yeye aonyeshe utayari wa kubaki. Lakini unajua pesa, hizi pesa wakati mwingine zinaleta matatizo, na yule ni binadamu. Kama binadamu kuna leo na kesho, na kile anachofanya tunaweza kusema ni kipaji ambacho sio mpira tu, hata kuimba, si sauti yako mwenyewe unaimba, unaweza kukuta siku moja sauti yako imekuwa watu hawaihitaji, anaweza katoka mtu mwingine kuliko wewe. Kwa hiyo si vizuri kwenda sana kwenye mapesa, pamoja wanakuwa pesa ndio kila kitu kama wanavyosema. Mayele kwa mimi hapa sina uwezo wa kumkadiria Mayele kutokana na umuhimu wake ndani ya klabu, kutokana na uwezo wake wa kucheza na uwezo wa klabu. Kuna watu wapo pale kwa ajili hiyo, kuna CEO pale, kuna viongozi, kuna watu muhimu, kuna yani sekta yote zimetimia pale kama Ulaya pale. Unaona eh?
Sasa, kwa mfano sasa wewe ndio umepewa ile bana karatasi hapa, kitabu hiki hapa bana, Mayele upo naye mezani kwamba bana tumekupa zamana mzee, hebu zungumza na Mayele. Yeye anahitaji milioni 50, anaona mafanikio amepata makubwa, pesa zimeingia nyingi na heshima kwa klabu na yeye. Wewe unaweza ukafanya kitu gani? Yaani kwamba bana mimi unafanya maamuzi, wewe ndo hakimu.
Sawa sawa, mimi kwenye swala kama hilo siwezi kufanya maamuzi ghafla. Nitalazimika kukaa na wataalamu wa mpira. Kama kuna milioni 50, je, hii milioni 50 hatuwezi tukasababisha mchezaji mwingine akaja kucheza kuliko Mayele? Wataalamu waseme. Tuna watu pale. Mtu kama Profesa Nabi ukikaa naye anaweza kukwambia bwana, baada ya mwezi mmoja tunaweza tukapata mtu kuliko Mayele. Sasa unatoaje milioni 50?
Sasa kocha Nabi ndo kashaondoka mzee.
Sasa yule aliyekuja, yule tulikuwa tunamuita profesa. Sasa yule ndo ana ile wanaita nini ile master key yetu anayo yule. Yule kwa taarifa yako ni kunongonezee off mic. Kuliko Nabi yule. Usimuone vile, yule mtu hatari sana.
Lakini anakuambia yule kakaa sana, yani kakaa sana nyumbani bila kuwa na timu na nini, kwamba pengine inawezekana mambo yashashuka, kwa sababu mpira ni teknolojia na teknolojia imebadilika, kwamba anaweza akashindwa kuperform kulingana, kuna vitu vingi vimebadilika.
Yule mwalimu, yule mtu mwalimu, yani yule akilala anaota mpira. Alipo popote yeye ni mpira. Yani mpira ndio maisha yake. Sio kutofanya kazi muda mrefu eti ndio atakushindwa kutengeneza timu. Pale itatengenezwa timu, waweza kukuta tutawasahau watu pale.
Kwa Mayele tunaweza tukamsahau tu akiamua kuleta
Mungu akipenda hao yani tunaweza tukamsahau Mayele. Mungu sio Mayele tu. Si kuna watu wengi wanasemekana wakiondoka wao ndio basi. Na kuna watu wameondoka pale, watu wamekwenda finali shirikisho. Kwa hiyo Mayele kusema kweli mimi siwezi kutoa hela bila kukaa na wataalamu mbalimbali ambao watasema kwamba bana, kutokana na mazingira yalivyo huyu apewe hela. Nikiambiwa apewe hela sasa naangalia na mfuko wenyewe ukoje.
Ukiwa umenona unakata.
Akiwa amenona unakata mzigo. Mayele sio kawaida. Mayele sio kawaida.
Na kwa mfano umepewa nafasi Mayele.